Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ta'ala falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ikhwata al-iman, tukiwa kwenye tarehe 12 ya mwezi wa 4 mfungo 7 kwa takwimu ya Hijri 1445 sawia na tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023, kwenye kivuli cha maudhui yetu ya Ijumaa ya leo, uzito wa damu ya Muislamu. Uzito wa damu ya Muislamu. Tumechagua maudhui haya ili Muislamu ambaye kwa Uislamu ana uzito wake aelewe uzito wa damu yake, ambapo mwenye uzito wa hiyo damu kwake imekuwa nyepesi kwelikweli, ndipo ikawa damu ya Muislamu humwagwa tu ovyo, kwa sababu Muislamu mwenyewe wengi wao pengine hawajui uzito wa hii damu. Mfano wake, ili kwanza tuwe na kioo cha haya maudhui, mfano wake ni kama uzito wa ndoa. Ndoa ni kitu kizito kweli kweli, lakini je, wote wanandoa wajua uzito wa ndoa? Si wote wanandoa wanaojua uzito wa ndoa. Na damu ya Muislamu ni nzito sana, si wengi katika Waislamu wanaojua uzito wa damu ya Muislamu. Mada hii tutazungumza chini ya maqasidu sharia, ukitaka sema almasalihu alkhamsa, maqasidu sharia, makusudio ya sharia, maqasid ya sharia yaliyopangwa ili tupenye kwenye uzito wa damu ya Muislamu. Waislamu watukufu, kilichotukuzwa na Mungu kwa kupewa tashrifu na kupewa takrimu, kile kitu huwa kitukufu, hufaa kukirimiwa na kutukuzwa. Na mwanadamu ametukuzwa na kukirimiwa, na nafsi imepewa tashrifu na takrimu kubwa sana, ndipo ikawekwa ngome na mikakati asifike mwanadamu mwenyewe kwenda kuidhuru mwenyewe ama kusababisha dhara na kumdhuru mwenzake. Imewekwa mikakati katika sharia, mtu asijidhuru wala asisababishe dhara. Damu ya Muislamu kuwa mzito ni kwa sababu ya heshima ya Mungu aliyompa mwanadamu. Ikitajwa nafsi usiue, huwa kusudio la mtu yeye mzima. Tukua mfano vizuri katika fiqh yetu, Ya Kiislamu na ufahamu wa Qur'ani tukufu. Sisemi wenye, lakini nyinyi mwasoma Qur'ani, hamupiti kwenye aya. Mungu ameweka sharia ya kisasi, kuwa jito kwa jito, jino kwa jino, jeraha kisasi. Jito si liko kwa mwanadamu, mkono uko kwa mwanadamu, na viungo viko kwa mwanadamu. Sasa ikitajwa usitoe nafsi, usiidhuru nafsi, nafsi kwa kusudio mwanadamu yeye nzima hafai ajidhuru, wala yeye asisababishe dhara mtu mwingine. Ni ile heshima ibaki pale pale, asiguswe. Kuna vitu vyenye kumkinga na kila mtu awe na hadhari ya ukiukaji wa mipaka hii. Mwanadamu ni mheshimiwa, Muislamu kwao heshima ni kujielewa tu na kutojielewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauman qama ala janazati yahudi, alisimama kwa jeneza la Myahudi. Sikia suala lililotoka kwa masahaba, ya Rasulullah, lima taqumu ala janazati yahudi, mbona umesimama kulisimamia jeneza la Yahudi? Faqala al-Mustafa salatu rabbi wa salamu alayhi, alaysat hiya nafsa, si nafsi? Ina maana gani? Nafsi yafaa kuheshimiwa, ila tu mtu ajiondoshe katika heshima yake, basi atavunjiwa heshima. Mungu asema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza na kumkirimu, kumfanya mheshimiwa mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku katika vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhili juu ya wengi wafadhili, japokuwa si juu ya wote, lakini mwanadamu mheshimiwa kwa wengi. Lakini angalia katika Qur'ani hii iko aya inayozungumza kuhusu amana alizozitoa Mungu kuzipa viumbe vigumu vikubwa kuishi na mwanadamu, vikatoa mkono si pahala pake kubeba amana hii. Mwanadamu mwenyewe kwa hilo akanyosha mkono, naweza, akalikubali. Mwenyezi Mungu asema innahu kana dhaluman jahula. Na innahu kana dhaluman jahula, ujue Qur'ani hii ndio ilizungumza kuhusu heshima na takrimi na tashrifu ya mwanadamu. Kwa hivyo heshima ni mtu kujiondolea mwenyewe, na utukufu ni mtu kujitupa mwenyewe, na nguvu ni mtu kuzipoteza mwenyewe, na haki ni mtu kuzipoteza yeye mwenyewe kwa kutojua namna ya kuzitetea haki zake. Mwanadamu ni akramu khalqillahi ala wajhi al-ardh. Sikia vizuri. Sasa uzito wa damu ya Muislamu katika maqasidu sharia kuna mambo matano. La kwanza ni hifdhu din, iache sikuishika hii. Leo tuko kwenye hifdhu nafsi, na nitaunganisha kwa muhadhara kwa mada nyingine yenye kuzunguka kwenye maqasidu sharia au almasalihul khams. Kuna kuhifadhi dini, dini yataka kuhifadhiwa, mutayapata vizuri. Kuna hifdhu nafs, tutaangalia yalivyozungumzwa na sharia kuhusu hifdhu nafs. Kuna hifdhu al-aqli, kuhifadhi akili, na sote tuna akili. Kuna hifdhu al-ird, kuhifadhi heshima, heshima zatakaziheshimiwe na kila mmoja amheshimu mwenzake. Tutaiata sharia inavyozungumza na sisi jinsi tunavyovundiana heshima. Kisha kuna hifdhul mali, kuhifadhi mali. Mali yatakayahifadhiwe vipi, yatumike vipi, Yasitumike vipi? Tayib, hifdhu nafs. Hifdhu nafs, ulama wetu wasema yutabaru maqsadan au yutabaru maqsada daruriyin min maqasidi tashrii lislami, kuhifadhi nafsi kwazingatiwa ndiyo makusudio ya dharura katika makusudio ya sheria ya Kiislamu. Kuhifadhi nafsi ni lazima uhifadhi nafsi yako, ni lazima uhifadhi nafsi ya mwenzako, ni lazima tuhifadhiane. Tayib, ulama wameweka iddata turuq, waqad wadaa alulama iddata turuqin lihifdhi nafsi min janibi alwujud. Maulama wameweka barabara nyingi ya kuhifadhi nafsi kwa upande wa uhai wa mwanadamu. Maadamu mwanadamu ni hai, pana njia nyingi sana sharia imeweka ya kuhifadhi nafsi. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sikia vizuri, aliposema waman ahyaha fakannama ahya nnasa jami'an, 32 Suratul Maida. Pana nyuma aya za nyuma zaeleza kifo cha kwanza kilichotokea katika dunia kilikuwa cha ufisadi na dhuluma. Kwa hivyo ina maana mwanadamu alianza dhuluma katika ardhi hii na akaanza ufisadi katika ardhi hii, kwa sababu tukizungumza kuhusu watoto wawili wa Adam kwa mujibu wa Maida, watlu alaihim naba abnai Adam, mpaka mwisho utakuta kulitokea kifo hapo. Nafsi ilitolewa dhulman wa udwanan wa hasadan, ndilo lililoanza. Nafsi ilipotolewa dhulma kwa mara ya kwanza ilienda, ukipitia vitabu utakuta mpaka utakuja kwa Uthman radhiallahu anhu, naye kamwagwa damu yake dhulman, wa huwa yatlu kitab Allahi azza wa jalla. Ukisoma baadhi ya makala wanavyoni, damu haikusimama wala haisimami ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Damu ilomwagwa kwa dhulma, ndipo kuona jinsi damu zinazomwagika imekuwa hakuna anayeona uzito wa damu ya mwenzake, hakuna anayeona uzito wa damu ya mwenzake. Leo ho Muislamu ambaye damu yake ni nzito hajali kamwe kuimwaga damu ya mwenzake Muislamu. Muislamu haogopi kamwe kumtinda mwenzake Muislamu. Muislamu haogopi kamwe kumpiga panga Muislamu mwenzake. Muislamu haogopi kamwe kumpiga mkuki Muislamu mwenzake. Lakini subhanallah, kumuua mwanadamu sio mchezo. Hata sharia iliwekwa mwenye kuua kuuliwa, ho alopewa jukumu la kuua pia kwake kuwa ni uzito, lakini lazima kuwe kwepesi maadamu sharia imepita. Lakini leo mtu kumuua mwenzake si lolote, si chochote. Tayib. Sasa ili kuwekwa sharia, kwa kuwa wana wa Israeli wameandikiwa na kufaradhishiwa ya kuwa yoyote mwenye kuiua nafsi, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nnasa jamia, yoyote mwenye kuiua nafsi bila nafsi, ukamuua mtu, mtu akuua, au fasadi fil ardi, au tu kuleta ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala nnasa jamia, mtu huo dhambi zake kama aloua watu wote. Kumuua mtu mmoja sio mchezo, upewe dhambi za kuua watu wote. Ndipo kisha ikaja waman ahyaha, na mwenye kuihuisha nafsi, akatafuta kila sababu mtu asiuliwe.
Kila sababu damu isimwage, basi mtu huo ni kama alokuisha dunia nzima. Sharia iko kwenye kitabu cha sharia chetu cha Qur'ani kinachoeleza uzito wa damu. Imagine umue mmoja upewe dhambi za kuua dunia nzima, umuhuishe mmoja upewe ujira wa kuhuisha. Hii ni dalili ya kuwa hiko kilichouliwa, hiyo damu iliyomwaga ina uzito kweli kweli. Maana hadhihi alaya bimaana anna man tasabbaba fi ihyaiha inda ishrafiha ala alhilal ala alhalal, mwenye kusababisha kuihuisha ile nafsi wakati yeye akajitokeza kutafuta kila namna, hauliwi haulewi na asiuliwe, ikawa yeye ni kinga, amepata ujira mkubwa sana. Ulama wanasema fakaannama anqadha nnasa jamia min alhalak, ni kama aliyeokoa watu wote na kuangamia. Leo sisi husababisha maangamivu kwa wote, na usisikie maangamivu wanaopata Waislamu, hajatoka Muislamu kwenye kuchangia kwenye maangamivu haya. Haya lazima tuelewe, kwa sababu Muislamu naye si kidogo kuwa adui ya Muislamu mwenzake, ndipo asiyekuwa Muislamu naye akapata nguvu kweli kweli ya kuwa hili jambo kusukumwa wakati mwingine na Waislamu. Adrib lakum mathalan, hii dini yataka ukweli. Si tunaona damu namna zinavyomwagika, ndugu zetu namna wanavyouliwa, watoto wasiokuwa na hatia, mamama. Naweza kukwambia kuna Waislamu wameteka advantage hapo ya tumo kwa sababu ya vita vya Palestina. Nakwambia pana katika, sikusema Waislamu wote, munielewe vizuri hapo, wameteka advantage na habari, kwa sababu tuna desturi sisi Waislamu hufanya matumo kupitia matokeo. Madrasa ikichomeka hapo, wasohusika na madrasa picha zao zitakuwa nyingi, si kwa kuwa Muislamu mno atakayejibu haraka. Mchango kile cha mishipi cha kuvua samaki. Kwa hivyo taka uwe makini sana, si kila mtu asimame. Basi nimesimama, tunataka tuchangie wenzetu wa Palestina, mpaka uwe na uhakika. Na sisi Waislamu tusona uhakika. Akisimama hata yuru hapa kufanya mchango, tapewa mchango. Tuweni makini, twasikitika, lakini sikitiko letu lisitupeleke kwa kuwa ndio tumo letu, na wengi hutuma kupitia kwa matokeo, na hatusemi kwamba kwa kusipelekwe misaada. Tukuwa umainifu, tukuwa uhakikisho, ujue ukitoacho kitafika, na wako walotoa na kufika zimefika, lakini wengi ni matapeli. Kuna uzito wa damu ya Muislamu. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, laysa min nafsin tuqtalu dhulma, hakuna nafsi yoyote ambayo itauliwa kwa dhuluma, illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun minha, isipokuwa wa kwa mwana wa Adamu wa kwanza una sehemu ya dhambi, au kiflun min damiha, ama sehemu ya damu yake. Damu yoyote itakaomwagwa kuna sehemu ya dhambi kupelekewa mtoto wa Adam ambaye ndiye mwenye kusababisha wa kwanza. Sasa hapa tukwenye fikra hii, yoyote mwanzilishi wa uovu takusanyiwa maovu mpaka aondoke katika dunia hii, kwa kuwa yeye ni mwanzilishi. Chunga. Na yoyote mwanzilishi wa jema mpaka atakufa na mema.
Kila anayefanya wema aliyouanzisha atakuwa na thawabu. Je, mimi na wewe ni waanzilishi wa mema ama ni waanzilishi wa maovu? Suala jibu liko kwako mwenyewe. Tukua picha tu, ni mwanzilishi wa wema, utaondoka kwa wema na afanyaye wema wako ule wema ulioanzilisha anayofanya atapewa thawabu na yeye atapewa thawabu. Ni mwanzilishi wa uovu, afanyaye uovu huo, na wewe utaandikiwa dhambi. Ndipo nikauliza swala, wewe, nyinyi sote tulioko katika Masjid Aisha leo, kila mmoja ajiulize nafsi yake, ni mwanzilishi wa wema ama ni mwanzilishi wa uovu? Ni mchangiaji wa mambo mema ama mchango wako ni mchango wa mambo maovu? Ni msilihishaji ama ni mfisidifu? Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kwa nini mtoto wa Adam kila anayeuliwa ana sehemu ya dhambi? Liannahu kana awwala man sanna alqatla, kwa sababu ndiye wa kwanza aliyesunisha hili la ukatili la kifo. Wa huwa hadithun muttafaqun alayhi. Ndugu katika imani, ayuha alahbab, inna qatla almuslimi, hakika kumuua muislamu, bighairi haqi, bila haki yoyote, min kabairi dhunubi, ni katika makabairu dhunub. Angalia kitabu cha Imam Dhahabi, ni katika kabairu dhunub. Sasa jiulize, wajua usiende ya kwamba lakini mimi sijaua, hujasababisha, sikuua, hukuweko katika kikao na mkutano wa kuuliwa fulani, nawe usipinge. Usifikiri kuua ni ushike kijisu tu, wala slasha wala nkuki wala chembe wala bunduki. Hukuweko kwenye kikao moja, hukuelekeza mimi sipati kuja katika kikao, lakini kikao kitafuatwa nyumba fulani. Hukuelekeza hivyo. Ikiwa ulichangia kinamna yote, wewe pia ni muuaji. Ithbati ikithubutu, waumauliwa nyote. Kuangalia katika vitabu vya fiqh katika masala haya jinsi wanavyoni walivyozungumza. Wa anna hurmata damil muslim, heshima ya damu ya Muislamu, a'dhamu inda Allahi azza wa jalla, ni kubwa sana, si kubwa tu, ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Bal intabi, bal inna zawala dunya, bali kuondoka kwa dunia hii, dunia yote kuondoka, ahwanu inda Allah, ni wepesi sana kwa Mungu, ni kitu kepesi, min katli lmuslim bighairi haqi, kuliko kumuua Muislamu bila haki. Leo kuua si lolote, si chochote, kila mmoja hawaelewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema, wa huwa hadithun sahih, la zawalu dunya ahwanu ala Allahi min qatli rajulin muslim, kuondoka kwa hii dunia ni wepesi, ni kitu dhaifu kabisa kuliko kumuua Muislamu mmoja. Imekuja katika Bukhari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suila anil kabair, aliulizwa kuhusu kabairu dhunub, kataja aliyoyataja, lakini kapita kusema fadhakara qatla nafsi, akataja kuua nafsi. Na kuua nafsi mina sab'i almubiqat, ni katika mambo saba yenye kuangamiza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema lan yazala almu'minu fi fushatin min dini, hatoacha kuwa mu'min uko katika nafasi katika dini yake, ma lam yusib daman haraman, iwapo tu hajamwaga damu ya haramu, hajaua, hajasababisha kifo, bado uko kwenye nafasi ya dini. Ulamauna alkiram wasema alfushatu fi din, nafasi katika dini, saatul a'mali saliha, ni ukunjufu wa amali njema. Sikiliza, mwenye kuua hata akajikaza namna gani, bado ana ufinyo na dhiki. Kumuua mwanadamu si mchezo shekhe. Kuku ukimuua, mbuzi ukimtenda shekhe, kisha ukimuona vile namna anavyotata, Kwa kutoka ile roho, wewe mwenyewe kusema maskini na utamla ni halali. Wewe fanya mchezo mwanadamu tena unchinje, kisha piga hata pale, piga toka roho subutu, uweza kufanya kisha cha maisha, sio mchezo. Leo kwa mtu kumuua mtu si lolote, eti ni visasi tu, visasi feki visivyokuwa na maana, visasi ambavyo ma anzalallahu biha min sultan. Visasi viwe visasi vya kidini kwa mujibu wa mahakama ya kidini. Hakuna tu nafsi zihutolewa, watu huuana, roho hutilifika, hakuna mubariri kitu chochote ya kwamba kwa dini inafanywa yako ya dini yafaa kufanywa na ziko nafsi zifaazo kutolewa, mbona zitolewe? Chembelecho yenye kusema idha qatala almuslimu muslima, basi dhahara shajaa wal ihdar. Muislamu kama kupigana na Muislamu, ndipo pale hudhihiri ushujaa na watu kusonga mbele. Muislamu akipigana na Muislamu, ushujaa na kusonga ndio utamwona kila mtu ni Muislamu na Muislamu. Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kimya kimya, kama ambao ule asiyekuwa Muislamu ana haki kufanya vile kwa Muislamu. Lakini nakul aina almuslimun, au Waislamu wako wapi? Yamenitoka kidogo na nilikuwa na hamu nayo sana, mashairi ya kusisimua ya Dr. Yusuf al-Qaradawi, Mungu amrehemu alipo na asamehe dhambi zake, na pahala alipokosa Mwenyezi Mungu amsamehe, nawe una makosa yako. Na nimemtaja Yusuf al-Qaradawi kwa kifua mbele bila kujali kitu chochote. Ni mwanachuoni katika wanavyuoni wa ulimwengu alofanya doria yake katika dawa hii, akaleta faida katika ulimwengu. Walkamalu mutlaq lillahi tabaraka wa taala, na ukamilifu wa kihakika wa kipekee wa Mungu. Ametoa mashairi makali sana, lakini biidhnillahi alkarim yatakuja siku ya kuja tuitoe tafsiri. Aina almuslimun, Waislamu wako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta katazo la kusema hivi, nyinyi wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu, musiue nafsi zenu. Mtu mwenyewe asidhuru kwa kujiua. Leo watu hujiua alfajiri, ukitoka batamwona mtu hubembea ashejie gambari la koo kama ng'onda wa Somalia. Ukiuliza ilikuwaje, tena watu sema maskini, alikuwa kuna mwanamke mmoja ampenda mwanamke, akamwambia sikutaki, basi akaona madhabu nitaki, sipati mwingine, afadhali nife. Mame ya kuwa katika ulimwengu hakuumbwa mwanamke isipokuwa huu. Mungu situpatilize kwa ndimi zetu, kwa sababu ulimi huweza kuchela, au si? Tupe thabati ya ndimi zetu, tusitoe roho zetu kwa sababu ya wanawake. Hunitaki, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akupe utakaye. Kwenda kutafuta mwingine, uitie gambari hati ya mwanamke, haichupeni fatwa, amekufa shahidi. Tayari shahada hizi. Wala taqtulu anfusakum, msijiue nafsi zenu. Kwa nini? Inna Allaha kana bikum rahima, Mungu mwenyewe kwenu rahimu. Sasa ikiwa Mungu ni rahimu kwenu, wewe hufai kuihurumia? Tayib, akasema tena, hii ni 29 Sura An-Nisa, wala tulqu biaydikum ila tahluka wal-i'tibaru bin-nusus bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab. Kwa namna yoyote kujiua, usijiue kwa kula marungi, Kuna watu kufa kwa kula marungi. Umeidhulumu, huidhulumu, huidhulumu kipindi hakitune hata madarasani akipenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila miraa huua kiungo, na ukiua kiungo nkachika nafsi yako, nkachika dhati zako wewe. Kisasi kilichowekwa kwenye fiqh ya Kiislamu kisasi cha mkono kwa mkono, jino kwa jino, jito kwa jito, shikio kwa shikio. Viungo si viungo, havifai kutefuliwa dhara kwa namna yote. Ukila miraa huwa tambara huko sehemu hizo, sehemu huwa magambari, huwa hafanyi kazi, na Mungu amekupa hicho kifaa ukifanyie kazi ili ndoa ipate kudumu. Waacheni wao wanatuambia hapana, kila gani ndio huchangamka kweli kweli, huchangamki. Mara kwanza ule shetani hukupa zile stimu. Wangapi waloumia kwa muhadirati? Wajua siri walipewa? Walipewa kwamba ukivuta ile muhadirati, madawa ya kulevya hapa, unapata kasi za shakhsia. Wakatoka wachukuzi wazima wetu wenye miaka 120, kupata ni hapo. Wakinasa ikawanasa, walishundua kwa mara moja, wakiona wana kasi, hatimaye kulikoanguka kumeanguka mpaka leo. Ndhara hilo sidhara, wala taqtulu anfusakum, yaingia kwenye pande zote, na haya takuja tumalizeni. Ndugu zangu katika imani, mshairi asema ya qatila al-atfali yawmuka ati, ewe mwenye kuwaua vijana, siku yako itakuja. Satanalu fihi mararata alhasarati, utakuja kupata utungu wa majuto. Abshir biyaumin kalihin talqa bihi, kuwa na bishara na siku ambao utakunja uso utakapokutana na siku hiyo. Min ba'di dhulli al-aishi dhulla mamati, baada ya madhila ya maisha utapata udhila wa kifo. Haya ni mambo tupewa na vitabu vyetu, na la Mungu halianguki na la Mtume halianguki, na wanavyoni wametufaidisha kupitia kwa nususi za Qur'an na nususi za Hadith. Nahitimisha hotuba yangu ya leo kwenye hadithu muttafaqun alayhi wal lafdhu lilimami Muslim. Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamu alayhi asema, la taqumu saatu, hakitosi haitasimama saa ya Kiyama. Sikiliza maneno, na hii ni message Mtume ameisema kuwapelekea Mayahudi. Apelekewa message hii na liko hili halipiti, liko lipi? La taqumu saatu, saa ya Kiyama itasimama, hatta yuqatila almuslimuna alyahuda, mpaka Waislamu wapigane na Mayahudi. Fayaktuluhum almuslimun, Waislamu wawaue. Hatta yakhtabi alyahudiyu min warai alhajari washajari, mpaka Myahudi kwa kichapo enda akajifiche nyuma ya pango, nyuma ya jiwe, nyuma ya mti. Ya salam. Fayaqulu alhajaru au shajaru, jiwe ama mti useme, ya muslimu, e Muislamu. Imagine Myahudi amejificha kwenye jiwe ama kwenye mti, mti ama jiwe, useme e Muislamu, ya Abdallah, e mja wa Mungu, hadha yahudiyun, huyu hapa Myahudi, huyu hapa Yahudi, khalfi, uko nyuma yangu amejificha, fataala faqtulu, njoo umuue. Hapa mmepata faida moja, mti, jiwe, jamadat visivyotaharuki zote zimuone Yahudi amejificha kumkimbia Muislamu. Kitu kitemke kumwambia Muislamu, mtu wako huu hapa ndongue hawa watu kweli mbakorofiki sampuli gani? Mpaka vitu, mawe, miti iwe itasema Muislamu huyu hapa tena, njoo umuue. Ni kwa kuwa hawa watu wamefika kiwango cha mwisho kwenye uadui na wanatarehe. Funga hapa. Aloanza kwa kila njama kutaka kumuua Mtume, kumuua mwingine kwa kesi lolote chochote. Alijitolea kwa mkutano mpaka kurashihiwa mwanamke, wewe ndio utaichukua hii njama Mpaka umchilie Mtume sumu na likapita hilo, lakini Mungu akamuhifadhi. Kupewa sumu mwingine na kuuliwa mwingine kwao si lolote, si chochote. Alichukua hiyo nafasi kwa kuwa Mtume apenda kupokea hidaya. Akipewa zawadi hata na asiyekuwa Muislamu, Mtume alikuwa akikubali. Akasema taitumia chaneli hiyo, akanchinja mbuzi, akampika vizuri, paja akaliweka sumu kihakika, na nyinginezo zikawekwa sumu. Lakini ziko makala yanayosema Mungu akamjulisha kwamba kuwa nyama imewekwa sumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameweka utungu aliusikia, kisha kaite. Lakini kuna sahaba mmoja alikula na akafa. Hapa tukuwa picha moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alipewa ile nyama ya sumu, haki ni yake ya kusamehe na kutosamehe, lakini kuna haki yako, kuna haki ya Mungu. Sikiliza vizuri sana. Kwenye haki yake, licha ya uovu aliyofanya mwanamke, alimwambia nimekusamehe, mimi nilikuwa nikiutesti tu utume wako, kama ni kweli sumu haitakuwa, kama si kweli na sisi tutapumzika nawe. Hiyo ndio ilikuwa kauli. Kama ni kweli sumu haitakuwa, lakini kama si kweli utakuwa na sisi tumepumzika, kutukera tu. Lakini Mungu akamhifadhi, wallahu yasimuka minan nas. Lakini angalia, je, kwenye haki ya Mungu Mtume alitanaza? Alitanaza kwenye haki yake, nimekusamehe. Lakini kisha yeye Mtume akatoa amri, lazima auliwe kisasi cha kuwa huyu ndiye alisababisha kumuua sahaba wangu, ule sahaba alokufa kwa ile nyama, ile nyama alipiga sahaba. Lakini angalia, alipoipika walishiriki maswahaba kula, ule alokufa Mtume alisimamisha kisasi, alinyongwa ule mwanamke, lakini kwenye haki yake Mtume alisamehe. Pana mengi, yani machache kwenye dhabtu nafs, kwenye hifdhu din, hifdhu al-aqli, haya mawili nitafanya ni muhadhara wa leo. Yabaki mawili, hifdhu al-ird wa hifdhu al-mal, ni pale tutakapojaliwa ama watakapojaliwa wengine kwenye haya mawili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam. Naomba tukutane baada salati al-maghrib kwenye hifdhu din wa hifdhu al-aql, kuihifadhi dini na kuihifadhi akili. Na hapa kwenye kuhifadhi akili, kuna mambo mengi. Nataka kila mwenye akili ale gati, maanake wanaokula gati wana akili kweli kweli. Kila anayekula mongoka maanake wana akili za kushinda wenye akili.
Hisani hapo ndo upate faida kuhifadhi akili vipi walivyozungumza wanavyoni, kisha utauliza ulitaka safi hapo akimesoma.